Mimi hapa ndo ambaye either ninajizuia ama ninajipa access ya ku reach out to everything ambao ninataka.
Mm.
Kwa nini? Kuanzia kwenye mindset yangu, namna nina perceive vitu, my attitude and everything.
Mm.
Lakini sio tu hivyo, namna ninajiposition kiroho, namna ninajiposition kiakili, kimwili, kiopportunity, namna ninajiposition kwenye self growth, self development.
Yeah.
Kuna watu sijui ni wahenga wa kwenu ni wa wapi, walisema kama ni yako ni yako tu, riziki ya mtu haifanyaje, sio wanapiga msemo gani, sio riziki ya mtu haifanyaje. My friend, riziki ya mtu inaweza ikaporwa na ni ya kwako na ina jina lako, lakini inaweza ikaporwa.
Na hata hawaifichi.
Hawaifichi. Ni an opportunity inaweza ikaja if you're not prepared na unapata ile immaturity exposure.
Mm.
Immaturity exposure inakuwa you get exposed before time.
Yeah.
Ni kama ambavyo mtoto akizaliwa before time ata yani itabidi akae kwenye incubation, sio kwenye like kuna a lot of things.
Mm.
Why? Because ametoka before time, before hajamature, before hajapata ile the right time ya kutoka.
Mm.
Hi, everyone.
Hello, hello. Welcome to Sikio Podcast.
This is a platform that allows you to be heard and for you to be an ear to others in every aspect of life. Welcome on board and let's do this.
Welcome on board and let's do this.
Hi.
Hello, hello.
How are you?
I'm good. How are you? I love your hair.
I'm good.
Huh.
Ningesema.
Eh, uko ushaniangalia.
Ningekuwa nafanya hivi.
Eh, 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 eh.
Ningekuwa tena I'm like,
You look so, so gorgeous. Oh, I love the hair. I love the color of your outfit.
you. Oh, oh.
I love your earrings. Yeah,
Kuna mtu hapa anataka tu niendelee kublush. Jamani, it has been a minute.
it has. It has.
Yeah, thank you for being here, baby. Thank you for showing up.
Thank you. Oh, thank you too. Thank you for showing up.
Yeah, because, yeah, showing up pia ni ka activity at times.
Mm. It is. It is.
Yeah, but yeah.
Yeah, it is. Mm-hmm.
So welcome back to Sikio Podcast.
Yep.
This is Gift. You can just call me Gigi.
And I'm Belinda. You can call me Belinda Believer.
Yep. Na kama kawaida, behind the camera we have
Mm-hmm. SR Studios on the beat, on the one and two. Yeah.
Wewe ambaye ni mara yako ya kwanza, karibu sana The Sikio Podcast. Tuko hapa tunaongelea vitu tofauti tofauti, lakini katika yote it's all about becoming.
Mm-hmm. Yeah.
Na wewe ambaye you have been here, karibu tena, karibu tena, tena na tena.
Yes. Mm. Yeah.
Usisahau kusubscribe, like, comment and share.
Mm-hmm. Share. Yes.
So yeah, how is everything?
Everything is good. Just a few days ago, nilikuwa na tafakari like different things.
Mm-hmm. Mm. Okay.
Yeah. Kwanza kabisa, the fact that Mungu amenilinda like from January, February, March, April.
Mm.
Ile kwa haraka haraka unakuta wengi, baadhi, not wengi, baadhi ya watu, the fact kwamba tumemaliza April wanaona kwamba ndo tumemaliza robo mwaka.
Wow. Mm.
Though tulishamaliza robo mwaka.
Yeah. Mm.
Yeah. For some reasons nadhani ile kwa sababu namba 4 ni kama unaona moja chini ya 4.
Eh, oh, okay.
Ndio unakuta mtu labda anachanga kwamba anaona robo.
So probably it's from that.
Yeah.
Kwa sababu nilikuwa najiuliza nini kinafanya waseme ndo tumemaliza robo ya kwanza.
Watu waone kwamba ndo tumemaliza robo mwaka wakati tumeshaianza, yani ni we are almost finishing robo ya pili.
I'm like,
But anyways, so I thank God for that. And how have you been?
Have been okay.
Mm-hmm.
Yeah, and Sikio has been securing.
Oh yeah. Yeah. Yeah.
So that's a good thing.
Yes.
Yeah, and guys, for everyone who has been subscribing, has been liking, has been commenting, chochote ambacho umekuwa ukifanya, hata kama imewahi tu kama kuna hiki kipindi si ni podcast, sijui ni nini, inaitwa sijui, just the thought of it really means a lot and it really counts.
Mm-hmm. Mm, mm, mm. Yep, it does. It does.
Yeah, so happy new month. Happy May, guys.
Yay, it's a new month.
Yeah, do you have any highlight for April?
Yes, chapter 5. I do have actually.
Mm-hmm.
First of all, this year 2025 ni record breaking year. Kwa hiyo kuna some things on a personal note, there's some things that have been happening ambayo ni record breaking, and of course I will definitely share.
Yeah. Mm-hmm. Wow.
Like it's no secret because at the end of the day all the glory belongs to God.
Wow.
Of course, you know some of the things ni vitu sijakuwekea kwenye package ya kwamba this has been a record breaking kwangu mimi.
Amen.
But you know it.
Good to know.
Yes, lakini pia kingine highlights nyingine ni kwamba shout out to our people from Uganda. Thank you so much, guys. You guys are following us from Uganda, and we have received your feedback and your comments.
Oh. Mm-hmm. Mm-hmm.
We know Ugandans are our people. However, they don't understand fluent Swahili, which means there's a request from people, Ugandans, I know, and some other people, but this one is dedicated to Ugandans, specifically to Ugandans.
Mm-hmm. Specifically.
So we've received the feedback and we appreciate you tuning in, and we are going to be giving you, sooner or later, we're going to be giving you some episodes that you guys are going to catch up and you are going to understand, because we're going to dedicate some episodes for you, our people from Uganda, in English.
Mm-hmm.
So some of the episodes, sometime later in the near future, we are going to be having them in fluent English so that you guys would catch up with us.
Mm-hmm. Woohoo.
So we appreciate and we are so grateful. Thank you for your love. And yeah.
Yeah.
So that is one of the highlights.
We love you, Ugandans.
Yeah, we got feedback from Uganda, and yep. So we will work on that feedback. So thank you so much.
Thank you for being here.
Yeah.
Yeah.
And you, any highlight?
I think mostly, kulikuwa na Easter. Yeah.
Yeah, nilipata nguo mpya.
Yeah, jamani, hatimaye last born alitumia nguvu yake ya last born akapata nguo mpya.
I'll tell you that story. And compare. My sister came through. God bless you so much. Yeah, yes. So how was Easter?
Easter was beautiful.
Hmm.
Yeah, Easter was beautiful. We had a good service at church.
Mm.
Nyumbani pia ilikuwa ni, for me it was good kwa sababu ilikuwa ni zile one of easy Easters.
Mm.
Like sikuwa nimefanya nguvu yoyote.
Wow.
Kwa sababu kwenye kufanya nguvu kubwa sana, when you are a mom, my friend, you are more likely to spend the whole day jikoni and all that.
Mm, you're a mom, you're a wife.
And I was like, my friend, yes, nitakula vizuri, but that but is for me.
Mm. Not this time around. Mm. Mm.
So yeah, ilikuwa relatively easy.
Mm.
Like it's just a slow Easter.
Mm.
Like, okay, umetoka kanisani, you have cooked, you have eaten, just a peaceful ile environment tu kwamba okay, let's chill guys.
Mm. Mm. Mm.
Kila mtu tu aendelee na maisha yake.
Mm. I love that. So let me share also experience yetu ya Easter. This time around, Easter nilikuwa nyumbani na tukapata invitation kwa my big sis and her husband.
Mm. Mm.
They hosted us for Easter.
Wow.
So we had food to eat na kila kitu.
Mm.
I'll tell you one thing. It has been one among the very most unique Easters ever because most of the time during Easter was spent napping.
Really?
Most of us.
Oh,
Yeah. And we're like, guys, what is happening?
why?
What is I think, yani I think people walikuwa na usingizi, lakini later on tukaamka tukapiga sana, lakini yani kwamba ile before tukiwa wadogo mtu mnatoka mnaenda kutembea mnafanya nini.
Mm.
This time around we're like, hey, we are really grown up. Napping was better, a priority.
A priority.
Napping was better than kwenda kuzurura. Yeah.
Yeah, probably hata mimi ingekuwa ratiba zangu hazijashikiliwa na watu, probably it could have been that way. Sema si unajua kuna watu ambao,
Yani kila mtu alikuwa na nap kwa muda wake. Muda huu unageuka huku mama amenap, unageuka huku big sis amenap, unageuka huku daji kanap, huku dadoni kanap. Eh, na mimi wacha we wacha tu nap.
so it was enough Easter.
It was a nap Easter. That afternoon after eating, nap.
Okay.
After napping ndo baadaye tukaja sasa tukaamka like
Ndo mkaa sasa like okay, yeah, something has to be done.
Yeah.
Okay. So guys, I hope na nyinyi Pasaka yenu ilienda vizuri guys. I really hope.
Yeah.
Kama kawaida yetu huwa hatuanzi mwezi kinyonge.
Yeah.
Yeah, na wale ambao umekuwepo hapa nadhani unajua au unakumbuka theme yetu ya April, na kama haukumbuki au kama you are new here, tulikuwa na theme ya prepare.
Yeah.
Yeah, I hope guys you have been preparing. Of course, mimi binafsi I've been doing my best to remind myself, yeah, to prepare.
To prepare.
Kwamba like hata kuna zile moments ambazo nakuwa like, ah, I don't feel like it. Unataka tufanye vitu afu you are like, unakumbuka kwamba my friend, yeah, prepare.
Mm. Mm. Prepare.
Na for some reason nimekuwa nakutana na vitu ambavyo vinaendelea kunikumbusha like, yeah, it's that season, you need to prepare, you need to prepare.
Mm. Mm. Mm.
Kwamba mwisho wa siku hata Mungu akiamua kufanya jambo and likakukuta ni kama ile opportunity inakukuta haupo kamili. You are more likely to lose that opportunity.
Yeah. That is really bad. Yeah.
Kwa bora wewe ukae sambamba, ukae vizuri, opportunity ikukute huko kamili, umejiandaa au unaendelea kujiandaa.
Kamili, yes. Now, one of the ways you could seize a moment or an opportunity is when the opportunity finds you ready, like preparing. Yeah.
Yeah. So yeah, that was our theme for April. And this is May. Guess what's our theme?
Chapter 5.
Yeah, chapter 5. And by the way, okay, sasa nianze na yenyewe, nianze na by the way. Okay, turudi. So, happy new month, happy May. Theme yetu ya mwezi huu wa 5 is excellence.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Wow.
So guys, tulivyokuwa tuna share our theme for April, tulisema kwamba kuna vitu mimi binafsi, Bebe here and you people around there, kila mtu kuna kitu ambacho somewhere somehow anatamani, ni haja ya moyo wake, ni kitu ambacho anamuomba Mungu amuonekanie, ni kitu ambacho anatamani kiwe manifest, aweze kukiona, aweze labda kukicelebrate, aweze kufikia a certain milestone and all that and all that.
Wow. Wow. Mm. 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 Yeah. Mm. Mm.
Sasa tukasema tunapoendelea kumwamini Mungu kwenye kutuonekania, tusikae tu tumenyosha miguu. Let's prepare.
Mm.
Like we need to prepare kwa ajili ya hilo jambo kwamba lifike, na tukaa tumesimamia na Isaiah kwa sema kwamba panua mahali pa hema yako, ya kwamba wakati hata anaambiwa vile, sio kwamba alikuwa anajua kabisa what was ahead, lakini ile kwamba in another translation ni kwamba like you need to prepare what you're praying for.
Mm. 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 Mahali pa hema yako. Mm. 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 Mm.
Kwa kama unaomba labda for a better job, equip yourself.
Mm.
Kama unaomba sijui labda for marriage, prepare yourself mentally and all that.
Yeah. Yeah.
Put yourself out there.
Yeah.
So unakaa ndani, wanasemaga Waswahili kama utumbo. Don't do that. Go out.
I didn't see that coming. I thought unasema kama mwali.
Na sasa kama mwali sema usha pass ako ka phase.
Mm-hmm. Kwa unakaa ndani kama utumbo.
Hakuna mtu anakukumbuka.
Wakenya wanasema matumbo.
Yeah, hi our fellow Kenyans.
Mm-hmm.
So theme yetu ya mwezi huu ni kama tunataka kuendelea pale as we are preparing, as we have been preparing, kwa sababu pia preparation inaweza ikawa ni kitu ambacho ni endelevu, kwa sababu mwisho wa siku kila siku tunaendelea kuevolve, kila siku tunataka ku become better.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo kama tunataka kuendelea ku see the better versions of ourselves, ina namna somewhere somehow kuna namna ambayo tunataka kuendelea kuwa tunaendelea kujiequip, tunaendelea ku prepare ourselves for kila milestone ambayo tunakuwa tunaitarajia.
Mm. Mm. Mm.
Lakini sasa preparations huwa inaambatana na matendo, inaambatana na vitu.
Mm.
Sasa in doing those things, as we are preparing, as tuko tayari kwenye ku receive na kuwa tayari ku experience the manifestations of the vitu ambavyo tunamwamini navyo Mungu, let's do those things, let's prepare in excellence.
Mm. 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 Mungu ya in excellence. Mm.
Kwa sababu Mungu wetu pia ni Mungu wa excellence.
Mm. Mm.
Hafanyagi vitu tu shalala.
Excellence, yeah.
Ndio maana hata tukisoma kule mwanzo kila kitu alikuwa akikamilika anakiona hiki, it is good.
Mm. Anaona kwamba it is good. Yes.
It is good. Hakuna sehemu ambayo ilikuwa like, isipokuwa, hakuwa na ile isipokuwa kuna sehemu ambayo aliona haijakamilika na akaikamilisha, ina maana akahakikisha kwamba there is excellence.
Mm. Hiki hakijakaa sawa. Mm. Mm.
Imagine angesema tu, hii haijakaa sawa, lakini anyway.
Mm. Mm.
Huu nani atakaye, unajua kuna ile mwisho wa siku mimi ndo final say.
Mm. Hamna ku question.
Hakuna mtu wa, no, nani atakuja kuni question?
Kwanza you won't even be able to question because you don't know what was supposed to happen.
Ehe, yes, there is that.
Yeah. Yeah.
Yes.
Yeah.
Well, let's do things in excellence. Now, yes, speaking of that, kuna vitu vingi sana inawezekana binafsi binafsi tunavifanya very shallow in the name of subconsciously, kwa sababu no one is watching, no one knows our maybe our big dreams, no one knows tuna what are we after.
Mm. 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 Yeah. Mm. Mm.
Kwa sababu mara nyingi unakuta, I shared I think in one of the episodes kwamba niliona mtu ameuliza kwenye Insta story kwamba are you working from silence or from fear?
Mm. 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 Mm-hmm. Fear, yes, yes.
Yes. Kwa hiyo inawezekana kuna vitu vingine hatuvifanyi in excellence kwa sababu tayari we are working from fear, so nobody knows about them, kwa sababu tayari tuko like what if it doesn't happen, and kwa sababu tuna what if it doesn't happen nyingi, tunakuwa like acha nifanye tu, nifanye tu ushahidi, nifanye tu bora liende.
Fear, yes. Mm. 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 You get paralyzed, unafanya tu. Mm.
Sasa this month we are saying enough enough of bora liende, enough enough of kufanya vitu kana kwamba they are not important.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Na kama they are not important, let's just decide kwamba they are not important na viondoke kwenye list ya kutuwekea milolongo ya kama kana kwamba tuna vitu vingi wakati in reality hatuna hata kitu kimoja.
Kwenye mm.
Yeah.
Yeah, very true.
So vile vitu ambavyo tunatamani kuvifanya ambavyo tumeona kwamba ni important, let's do them in excellence.
Mm. Amen.
Yeah, na natamani kwamba tunaweza tukatumia verse from Wakolosai, yeah, Colossians 3 verse 23 to 24.
Mm. Mm. Colossians. Mm-hmm. Mm. Okay.
Wakolosai sura ya 3 mstari wa 23 mpaka wa 24.
24 na 24. Okay.
Mkiswahili anasema lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo, kama kwa Bwana wala si kwa wanadamu, mkijua ya kuwa mtapokea kwa Bwana ujira wa urithi, mnamtumikia Bwana Kristo.
Mm. Mm. Mm.
And in English,
Mm. Mm.
let me
Wakati Jiji anacheki in English, hapo kitu kingine ambacho nikaa pia nakumbuka as we're looking, umeshaipata tayari kwamba mwisho wa siku ulisema kwamba Mungu sio kwamba ametuumba tufanye vitu, yeye mwenyewe hakuwa anafanya vitu out of yani less of any excellence.
Yeah.
Na jana nilikuwa niko church kwenye ratiba kwa kuna program ya maombi. Wakati naendelea na prayers nikaa nimekumbushwa kwamba God did not send his only begotten son to die for us to be mediocre.
Yeah.
Yaani kwamba mwisho wa siku Mungu Yesu aache kiti chake cha enzi kule, aache mamlaka, aache kila kitu, aje afe msalabani ili tu tufanye vitu chini ya excellence, ama ili tu tufanye vitu chini ya viwango, ama ili tu tuwe ordinary.
Mm. Mm.
Yani nikaa nakumbusha kwamba nope, yani nikajikuta hadi nalia like God, Jesus didn't die for me to be living in fear.
Mm.
Kwa sababu mwisho wa siku like ile kazi itakuwa ni in vain.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo hata kuto kufanya vitu in excellence itakuwa ni in vain, kazi hata ya Yesu msalabani.
Mm.
Hebu tusomee Kiingereza, kwa Kiingereza.
Mm. Yeah. Kwa hiyo kwenye English translation anasema kwamba whatever you do, work at it with all your heart as working for the Lord, not for human masters.
Mm. Mm.
Since you know that you will receive an inheritance from the Lord as a reward.
Mm.
It is the Lord Christ you are serving.
Mm.
Mm-hmm. Sasa kama tunavyojua, nitolee tu mfano wa kawaida.
Mm. Mm.
Tunajua hata huku kwenye ofisi zetu wenye nini, unakuta kuna boss alafu kuna top boss alafu kuna wale hapo tu wa katikati, tunaweza tukatumia labda colleagues, lakini pia kuna wale wanakuwaga wana kama, yeah, labda kama like acting bosses au coordinators somewhere there.
Mm. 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 Colleague labda. Mm. Acting boss labda. Mm. Mm. Mm.
Unajua kabisa unavyo interact na colleague, unavyo interact na labda tu group leader, unapokuja kuinteract labda tu na manager, unapokuja kuinteract labda na managing director, CEO, sijui CFO,
Mm. Labda yule group leader labda. Eh. Mm. Managing director. Unaweza kuinteract na founder mwenyewe tofauti.
ni tofauti. Ehe.
Mm. Mm.
Sasa neno linatuambiaje? Tufanye kila kitu kana kwamba tunafanya kwa Bwana, kana kwamba tunafanya kwa Mungu.
So kama navaa nivae kana kwamba navaa kwa Bwana.
Mhm.
Kama nakula, kama sijui nafanya I'm working out.
Mhm. Mhm.
Yani sio vitu tu vikubwa, ni like everything. Maana the Bible did not limit.
Yeah. Yes.
Mm.
Na hiyo inaendelea kwenye, unajua Bwana neno ni naweza nikasema kwamba ni kitu ambacho kama kinategemea na fulani hivi. Kwa hiyo tunavyosema kwamba hata kwenye kuongea kwetu tuongee kana kwamba tunaongea na Bwana.
Mm.
Imagine mimi siwezi kwenda kwa Mungu nianze kumwambia Mungu hata sitaki unipe. Au nianze kumwambia yani mimi yani hata yani hata sijui nini, yani nianze kuspeak low of me na nini, like, and that's how I am, so don't even bother.
Mm. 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 Mm.
No, hata kama nikiamua kuongea sehemu ambazo naona kwamba sijakamilika, there is a way ambayo nita present to my father in a way kwamba I feel less of this, but I know you can make me more of this.
You. Mm. Of this.
Yeah. So I want that.
Mm.
Kwa in whatever situation. Kwa inaweza ikawa situation ambayo like, okay, I want to do things in excellence, but how?
Mm.
Tayari mimi mwenyewe I don't feel excellent. Mimi mwenyewe I don't feel like kama I can do things in excellence.
Mm. Mm.
Huyu ambaye tumefanya vitu, ambaye tufanye vitu kana kwamba tunafanya kwake, he knows our hearts, anajua sehemu ambayo tupo.
Kwake. Mm.
So ni swala sisi la kuamua na kukusudia na kuanzia where we are, lakini our intentions ziwe very clear kwamba from today we are working from excellence.
Mm. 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 Mm.
Hatutofanya vitu robo robo. Kuna mtu bebe anamtaja mara nyingi, Terry.
Mm.
Nilikuwa naangalia one of her episodes za nyuma nyuma kidogo, akaa anakumbushia wazazi wake kwamba hawakuwa ni watu ambao labda walikuwa na hela enzi hizo na wenyewe wakati wanaanza ministry na nini.
Mm.
Ehe.
Mm.
Kwa anasema mama yake at that time she was, I think she was just a housewife at that time, alikuwa na watoto wadogo, yeye Terry mwenyewe na mdogo wake, kwa alikuwa hivyo na watoto wadogo na hivyo baba yao ndo tayari yuko kwenye ministry.
Mm. Ministry.
Yes. Kwa vitu vilikuwa ni vichache hadi nguo, yani mamake alikuwa na nguo chache, like everything was very limited kutokana na mazingira ambayo walikuwepo.
Mm. Mm.
Kwa wanasema at that time wazazi wake wanamsimulia kwamba walikuwa wanaishi ile yani ile fully dependence and trusting on God. Kwamba like we are tunamwamini tu Mungu kodi tutalipa, kama there is to pay rent, tunamwamini tu Mungu that we just have food.
Mm. Mm.
Hawana ile assurance ya kwamba tomorrow tutapata kutokea.
Mm.
They just know they will get, they just don't know how they'll get it.
Utapata. Mm. Mm.
Kwa ni ile tu unafanya vitu vyako kama kawaida tu, laissez nyingi, just a day as usual.
Mm.
And then one day the mom koti ni koti akiwa anaamini amemaliza laundry, and then anasikia kwamba finish your laundry.
Mm.
At that time ashafua, zimekauka, ameenda kuweka ambako anaweka, ila hazijanyoshwa, hazijakunjwa, hazijafanywa nini, lakini yeye kashamaliza laundry.
Mm. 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 Mm.
Kwenye akili yake ni kufua na zikikauka basi.
Na basi. Mm.
Kukunja, kuweka nini sio part ya usafi wa nguo.
Mm. Mabachela nadhani hapo wanaelewa zaidi kwamba unakaa na nguo kitandani, kitandani.
Sio mabachela tu, sio okay, inaweza sio kitandani, lakini sio mabachela.
Umenisikia sio kitandani. Where is this coming from? Kitandani mtu unaweka nguo unasogeza tu pembeni.
Sasa ambao sio mabachela, nafasi ya kusogeza inakuwa haipo kwa sababu tayari mna limited space, ehe, lakini unaweza kukuta labda hata kabatini zilizokaa not in a way ambayo it's pleasing from wewe mwenyewe to anybody else to see.
Mpaka zinaisha zote hapo hapo, kitanda kimegeuka kabati. Una space eh. Mm. Mm.
There's those moments zinakuwepo.
Mm.
Kwa hiyo aliposikia vile she was a bit confused like, Like what do you mean?
Furniture laundry rich. Where, how?
Ehe, kwa akaanza kupata revelation kwamba yes, you have nguo zako hizo chache, umeshazifua, zimeshakauka, zikunje.
Mm. Mm.
Kama unazihang zihang, lakini kama unanyosha zinyoshe, lakini finish what you have started.
Mm. Ehe.
Sio ndo umeweka hapo kitandani mpaka zinaisha kwa zinachafu tena zinatokea hapo hapo.
Mm. Hapo hapo kitanda kinageuka kabati.
Ah. Kwa hivyo pata hizo Akaja tena akapewa tena revelation nyingine like you guys, you are praying for a car, you are trusting God for a car. Lakini the car that you are having right now is very filthy.
Mm.
Yani iko haijulikani ni lini ni Jumatatu, yes, lini ni Jumatatu, lini ni Jumapili haijulikani.
Mm. Maboksi ya pizza umo. Mm.
Yani mwanzo wa mwaka hadi mwisho wa mwaka iko the same thing. Haina Christmas, haina Easter, haina birthday, haina anniversary.
Mm-mm. Nina mapambo ya Christmas mimi kwenye buti kule.
Unajua zile important important.
Mm.
You see, kwa kabia hiyo gari mpya mnaoitamania ije, inaweza ikija in 2 months, in one month ikarudi kuwa kama hivyo, kwa sababu ndivyo utaratibu.
I need to clean
Lakini pia Mungu hata wa advance to where you want to be, kwa sababu tayari alichowapa you're not stewarding it accordingly.
Mm. Kwa,
Ehe, yani mpo tu hapo kana kwamba hivyo mlivyo navyo mlishuka navyo, sijui sasa you are waiting for what you say.
Mungu wangu, I feel so attacked.
We mimi jana jana I was like, let me check our car,
I feel so attacked kwa sababu
let me check our car. Nilikuwa na vitu vingi vya kucheck. Nilikuwa like, we Lord, I was like, Lord, is it kwamba kuna,
mimi mwenyewe need to go clean it up. I need to clean my trunk. I need to clean my car. It needs to go for a wash.
I was like, is it hiki labda haujanipa bado because of this? I was like, okay, let me hivyo.
Mm, mm.
Lakini the beauty of it, nilichokipata pale, it was not pressure. It was just a yes, it was an awakening and yes, na kujua kwamba it's one day at a time.
Like awakening na call of nani to action. Mm,
Lakini ile kuwa na clear focus kwamba nataka nini na kwa nini nafanya na excellence inaanzia wapi.
mm, mm,
Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaweza ikaanza taratibu na kitafika pale.
mm.
Kwa hiyo nachotaka kusema guys, so this month, by the way, nilikuwa nimeishia kwenye by the way, nimekumbuka. Number 5 symbolize grace.
Mm-hmm. Oh yes, yes.
Yes, so in this month of May, tunaenda kutembelea neema ya Kristo.
Mm. Thank you for that.
Like last month tulikuwa na prepare and Christ was really preparing us.
Amen.
He went on that cross, he died for us, and then hakuishia kufa.
Mm.
Maana angeishia pale, ingekuwa ni, yani ingekuwa ni aibu kwa Bwana, Bwana mkubwa.
Mm. Balaa, aibu na kwetu sisi tungekaa wapi sura zetu?
Yeah, na kwetu. Kwa hiyo imagine. Tungesema nini? Labda tu kafufuka, kuna namna tunashindwa kusema.
Mm-hmm. Mm.
Asingefufuka hali ingekuwa ni tete. Kwa hakuishia kufa, akafufuka, na hakufufuka tuwe kama fashion kwamba kama Lazaro alikufa akafufuliwa, yeye amekufa amefufuka.
Kivumbi na kidasti. Mm. Mm. Mm.
Ilikuwa ni for a purpose.
Mm.
Na kama hivyo tumeendelea kuprepare, tumeenda kufanya nini? Hii tunakuja kwamba tunataka excellence. There is grace ambayo itatusaidia kufanya vitu in excellence.
Mm.
There is grace ambayo itatusaidia kufanya kuendelea kuprepare ourselves, but there is grace to make sure kwamba whatever that you are believing God for kita manifest.
Amen. Amen. Mm.
Kwa ni sisi kukaa in position, kualign ourselves with the grace that is in this month.
Amen.
Kwa mimi binafsi, I'm declaring this kwamba as May itakapokuwa inaisha, haitaisha the same that I am.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu there is so much grace.
Amen.
And then I'll be doing things in excellence.
Amen.
We Mungu asinijibu, anakuwa nitakuwa kama last born wa Bwana.
Amen. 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 You know, wewe utakuwa kama last born mwenzio ni last born wa Bwana. Kuna mtumishi alisema in the Bible hamna mambo ya last born sio nini, lakini mimi nikasema hivi, kama Mungu anasema kwamba Yesu yani ni mtoto wake, alafu baada ya kutoa ni kwamba alivyomtoa sasa sio mtoto wake wa pekee, maana akatuchukua tena wote on board. Kwa ni kama Yesu ni first born. Kwa kama kuna first born definitely kuna last born, si ndio? Mimi wakati hapo naongea kuna kitu ambacho nimeendelea kukumbuka. There was a day nilikuwa natafakarishwa kwamba imagine siku ukaambiwa hivi kwamba all that you ever wanted. Kuna ile unakuta labda mtu anauliza if you had no fear ungetaka kuachieve kitu gani? Like what would you have done?
We?
Ingekuwa like everything else may remain constant. Hakuna fear yoyote, like you have everything that you need, be it network ya watu, be it connection ya watu, ama sijui financial resources, everything iko at your disposal. Ungefanya kitu gani?
We?
Sasa hiyo swali huwa linaulizwa hivyo na mimi nimesha kama across it. Lakini kitu ambacho nilikuwa natafakarisha, and I believe sio kwa akili zangu, I believe it was the Holy Spirit, because nilikuwa nakumbushwa kwamba imagine kila kitu ambacho unakitaka, no matter how big the dreams are, kila kitu ambacho unakitaka Kitu ambacho kinafanya ushindwe kuvipata sio Mungu, sio shetani, ila ni wewe mwenyewe. And like yani have like entertain that thought kwamba mwisho wa siku it is not, kwa sababu it is very easy na ni kitu ambacho kimekuwa ni common na natamani this, I don't know, should I say it's a stigma ama ni nini, lakini natamani kitu ambacho yani kwa nguvu zetu zote, kwa imani yetu na kila kitu chetu tukipinge ile ya kwamba if it is yours, it is yours, it will come.
Mm. Mm.
Yani kwamba kuna ile notion ya kwamba unless otherwise you, lakini kwamba kuna ile mtu tunaweza kwamba kama kitu ni chako, ni chako tu, kitakuja. Lakini
Kama sio nini, sio riziki.
yani kwamba ile sasa unakuta kwenye mazingira ambayo inakaa hiyo kitu ni kwamba don't fight for it ama don't put efforts ama nini, yani kwamba kama akijaja it is not yours, lakini kikija it is yours.
Mm. Chill, kitakupata tu. Mm.
Lakini kuna kitu ambacho mimi nilijifunza na nilijifunza from different people, ministers, authors na kila kitu, but also even in the Bible.
Mm.
Kwa mfano tukiangalia tu story ya Mfalme Daudi.
Mm.
Mfalme Daudi anapakwa mafuta ya kuwa mfalme wa Israel wakati Mfalme Sauli bado ni mfalme.
Mm.
Kwa hiyo Mfalme Sauli anaanza kumkimbiza Daudi ili amuue kwa sababu ni mtu ambaye anatishia ufalme wake.
Mm. Mm. Yaani ni mpinzani wake.
Yes, anatishia ufalme wake, anatishia ufalme wa kiti chake cha ufalme kwenda vizazi na vizazi, kwa sababu pale ingetoka pale Mfalme Sauli angeingia Jonathan kuwa mfalme.
Mm. Mm. Mm.
Kwa ni kitu ambacho ni kwamba Daudi ni tishio kwa nini, lakini Daudi amepakwa mafuta na yeye Samueli, I mean Sauli wakati anaanza ufalme alipakwa mafuta, alipakwa mafuta.
Mm. Mm.
Ila Biblia pia naipenda inavyo describe. Biblia nimegundua pia inapenda watu wazuri hata kwenye uongozi, kwa sababu
Inapenda watu wazuri ama ina acknowledge uzuri?
yani okay, na acknowledge uzuri kwa sababu Mfalme Sauli kabla hajaapishwa kuwa mfalme, hajapakwa mafuta kuwa mfalme, Biblia inamdescribe kwamba kwanza anasema alikuwa ni tall. Biblia inasema he was tall, handsome, yani alikuwa na mabega fulani hivi, alafu anasema hivi, yani alikuwa handsome, yani kama hakukuwa na mfanoe kwenye, kwa sababu alikuwa anatokea kabila la Benjamini, hakukuwa na mfanoe kwenye kabila la Benjamini lile.
Aha. Mhm. Mm. Mm.
Umeona? Kwa hiyo inavyomdescribe ni kama unapata picha. Tukitumia AI hapa tumdescribe, tumtengeneze mfalme Sauli, tunapata kitu tall.
I wote.
Sasa sijui kama alikuwa ni dark au vipi, ila tunapata tall and handsome.
Hizo tuna uhakika nazo.
Eh? Hizo tunakia kwa sababu Biblia imeweka clear.
Mm.
Daudi mwenyewe anapokuja kuwa described pia tangu yuko teenager, Biblia inamdescribe kwamba mwekundu, handsome, sijui nini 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 hivi. Yaani kuna description fulani inakupa. Esther ikija kwa inamdescribe na yenyewe inakuonyesha. Absalomu mtoto wa Daudi akawa describiwa, inakuonyesha kwamba Absalomu, inakwambia hivi, yani Absalomu alikuwa ni mzuri vibaya mno. Hapo anasema hivi alikuwa na nywele ndefu ambazo kwa mwaka alikuwa anakata mara moja zinakuwa na uzito sijui kiasi gani, kwamba yani alikuwa na hair. Eh? Ni mtoto wa kiume huyo. Anyways, ngoja nirudi kwenye point ambayo nataka kusema. Okay, sasa point ambayo nataka kusema ni kwamba mfano sasa Daudi, Mfalme Daudi angesema hivi, if it is mine it is mine.
Mm. Mm.
Akae pale kwenye meza ya alivyokuwa anakaa kwenye meza ya chakula na Sauli.
Mm.
Sauli unaambiwa hivi kuna muda mambo yakimpanda, anachomoa tu mshale anamrushia Daudi. Sasa Daudi asikwepe, aseme hivi kama changu changu.
Eh, Bwana amenipaka mafuta, atanilinda.
Huo ufalme Bwana amenipaka mafuta atanilinda. Mind you, Daudi alikuwa anakwepa mishale ya Sauli. Sio tu kukwepa, Daudi alikuwa anakimbia, anajificha ili Sauli asimuue, ila kapakwa mafuta na Bwana ili awe mfalme.
Mm. Mm. Mm.
Na Daudi mpaka anakuja kukaa, yani mpaka anakuja kukaa kwenye ule ufalme wake, nani kawa anointed three times.
Mm.
Kawa anointed na Samueli, kawa anointed sijui na watu wazeni ku Yerusalemu, yani like three times.
Mm. Mm.
Lakini Daudi ambaye alikuwa anointed kwa ajili ya hiyo nafasi, he did not say kama ni yangu ni yangu.
Mm. Yaani unajua hiyo naendelea kupata je, sorry nimekukatisha, ni kana kwamba unajua ile kuna ile labda Mungu amekusemesha kwamba labda you are the next something.
Hakukaa.
Umeamini. Alafu vitu vinatokea unaanza kuwa like, did I hear God correctly?
Au unasema
Alafu anatokea tena kukuashua kwamba you are the next. Unaenda unaenda unashikilia, alafu unakuwa like, kwa haya mapinzani sidhani kama this is mine.
Upinzani una
Anarudi tena, you are the one. We?
Kwa sasa mwisho wa siku mpaka nikaa nimefikia kusema hapo kwamba ile hali ya kwamba ile mentality ya kwamba if it is mine it is mine, yani kwamba kama ni riziki sijui nini.
Mm.
Jamani, kuna riziki ambayo ni riziki yako kweli na imeandikwa jina lako pale, Belinda Lifai, lakini
Mm. Na kuna mtu anaitwa Asha anachomoka nayo.
Hapo ameshikilia hivi hivi.
Lakini unavyosema kwamba kama ni riziki yako ni yako tu, yani kwamba like ukae tu pale, it is yours, it is yours. My friend, kuna mtu anaitwa Sauli atakurushia mkuki wa ufe pale, ufalme usiuone, na kweli ulipakwa mafuta. Kwa what I want to say ni kwamba at the end of the day, kuna ile hali ya kwamba ourselves, maana mpaka I got here ni kwamba nasema kwamba ni kwamba maybe I'm not good enough for this ama sijui nini, ama nimekaa kwenye post mbona hivi vinaonekana ni kama tu design hivi vitu vya kina Elisha tu, sio vya kwangu. Kwa hiyo kikija kwako unaona tayari ushaki reject, umeshaekea kundi fulani. Kwa wakati una share all that kuhusiana na excellence, kufanya kwa excellence, kwamba tufanye kama tunafanya kwa Bwana na kila kitu, mimi natamani tu kwenye kuwekea, kwenye kukazia hiyo ya excellence hiyo, kwenye kukazia hapo, natamani pia tutengeneze ama to become people with this mindset ambayo inakuwa ina resilience, kwa sababu at the end of the day tunavyokuwa hatuna resilience kuanzia kwenye mindset yetu. Na the other day I was sharing with you kuhusiana na mindset, nilivyokuwa nasoma Bible nikapata hivi ni like our mindset the way pia zinaendelea kuathiri namna yani outcomes zetu na kila kitu. Kwa kuanzia kwenye mindset zetu tukawa na resilience, alafu hiyo resilience ikawa imeunganishwa na sisi kutaka kufanya vitu kwa excellence. Yani ni lazima tutafanya nini, tutatoboa, kwa sababu at the end of the day hata Yesu mwenyewe alisema duniani mnao dhiki, lakini jipeni moyo, kwamba as much as kuna watu sijui ni wahenga wa kwenu ni wa wapi walisema kama ni yako ni yako tu, riziki ya mtu haifanyaje, sio wanatupiga msemo gani, sio riziki ya mtu haifanyaje. My friend, riziki ya mtu inaweza ikaporwa na ni ya kwako na ina jina lako, lakini inaweza ikaporwa, hawaifichi.
Na hata hawaifichi.
Na kwamba ni sasa mwisho wa siku, ndio maana narudi kwenye ile kitu ambayo nilikuwa nasema I was being reminded na natafakarishwa kwamba mimi hapa ndo ambaye, twende mbele turudi nyuma, mimi hapa ndo ambaye either ninajizuia ama ninajipa access ya ku reach out to everything ambayo ninataka. Kwa nini? Kuanzia kwenye mindset yangu, namna nina perceive vitu, my attitude and everything. Lakini sio tu hivyo, namna ninajiposition kiroho, namna ninajiposition kiakili, kimwili, kiopportunity, namna ninajiposition kwenye self growth, self development, kwa sababu unakuta saa zingine kama ulivyoongea pale mwanzoni, an opportunity inaweza ikaja if you're not prepared na unapata ile immaturity exposure.
Yeah.
Immaturity exposure inakuwa you get exposed before time.
Yeah.
Ni kama ambavyo mtoto akizaliwa before time ata yani itabidi akae kwenye incubation, sio kwenye like kuna a lot of things. Why? Because ametoka before time, before haja mature, before hajapata ile the right time ya kutoka. Kwa mwisho wa siku, as we are walking in excellence, as we've received, nimependa ambavyo Gigi pia ameongelea, ametukumbusha namba 5 inamaanisha grace. Mimi binafsi pia ninatamani wewe Sikio Podcast Tribe usiishilizie tu ku declare just once, kwa sababu mwisho wa siku it's an ongoing thing. Yani you need to remind yourself every day, kwa sababu there are so many voices ambazo zinaendelea, voices za mitandao, voices za watu, voices za jamii, lakini ukiachilia mbali hizo zote kuna voice yako wewe, voices zako ambazo hizo voices zako kila kukicha zile za ndani zile na zinakuwa ziko very loud, kila kukicha zinakukumbusha kwamba excellence kitu gani wewe, excellence utaiweza wewe, kashindwa mamako iweze wewe, kashindwa sijui babako iweze wewe, kashindwa fulani, ndo uanze leo.
Yeah. Kwanza ndio uanze leo.
Jana tu hapo ulisema unaanza diet, umekula keki. Juzi tu hapo ulisema unakuwa mwaminifu, ushaingia kwenye DM ya yule manzi pale. Yaani inaanza kukuongesha kuongesha kuongesha, lakini tukiwa tunaendelea kujikumbusha daily, on a daily basis. Mimi binafsi kuna vitu ambavyo unakuta like I need to tell myself loudly, tena nikae kwenye kioo kabisa nijiambie, Belinda, you are highly favored.
Yeah.
As much as it is a known thing, lakini I need to tell myself ili iweze kusink in. Belinda, you are highly favored. Naamka kesho asubuhi, Belinda, you are highly favored. Na tena there's a book I'm reading by Joseph Murphy, I think Dr. Joseph Murphy, anaongelea power of your subconscious mind. Anasemea different ways za kuspeak to your subconscious mind on a daily basis ili uweze kukaa in alignment. Kwa hiyo na mimi pia najichallenge niweze kuingia kwenye hiyo kujiongelesha, kujisemesha, kufanya nini, kwa sababu at the end of the day ni vitu ambavyo they pay off, lakini pia vitani project kwenye kufanya vitu kwa excellence, because I also need excellence as much as nahitaji kufanya kwa ajili ya Bwana.
Yeah.
I also need excellence kwa sababu itanisaidia pia.
Mm.
Imagine, yani wewe your brand, your personal brand, achana na jina sio, lakini mtu anajua kwamba ni kazi iko kwa Jiji imeisha.
Mm. Imeisha hiyo na haijaisha kizembe.
Yani imeisha. Yani anajua ni like inakuja with excellence.
Mm.
Imagine yani that, yani ile reliability, ile credibility ambayo mtu unakuwa nayo.
Yeah. Mm.
Kwa mwisho wa siku mimi I am also walking in that grace kwa sababu neema ya Mungu ndio ambayo inatuvusha pia, inafanya nini?
Amen.
Yes. Lakini neema as much as iko poured out, ni sisi pia kuipokea, kucooperate with it na kutembea katika hiyo neema.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo mimi mwenyewe I am pledging my allegiance kwamba I am going to walk in that grace and work in excellence.
Mm. Yeah, thank you. Pia hapo ulivyokuwa nini naendelea tu kuendelea kukumbuka na kuendelea kutamani kuinsist kama mwisho wa siku. Kuna zile siku ambazo kupokea vitu inakuwa ni rahisi. Yaani kuvipokea na kuviamini ni rahisi. Hizo siku zipo. Na kuna siku nyingine the same thing ambayo jana uliipokea ukasema I receive, I grab it, this is mine, this is me, I'm the most sijui highly favored, sijui I'm the most sijui the person sijui the nani nani, the Lord has shown so much favor and mercy and grace and all that.
Yeah. Wa siku hazifanani jamani.
Kuna zile siku you are the one Emma.
The next day sio tu Emma, unajua una feel kama nani? Una feel kama naniliu Kaini alivyotoka kumuua ndugu yake, alafu akawekewa alama pale.
Ndugu yake.
Yani one moment you feel like able kwamba sadaka yako imekubaliwa, imeenda, you feel all that.
Mm, mm, mm,
The next moment una feel kama Kaini, Mungu, mbona hiyo adhabu umeniwekea ni kubwa sana?
mm, mm.
Eh? Kwa hiyo hizo moments kwa unakuta zipo kweli.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Kwa nachotaka kusema kwamba as much as hizo moments zipo and let me tell you that feeling is valid kwa sababu ni unaisikia, it's there and it can be so heavy on you, lakini mwisho wa siku wewe ndo utakayeamua kubaki hapo au kutoka. Na kutoka kwake pia inaweza isiwe rahisi kama ulivyoingia. And I don't know why. Kuna zile yani kuingia kwenye kujikuta tu ghafla you are, "Ah," jamani ni rahisi.
Yeah.
Alafu kutoka kwenye tu yeah.
Sasa ghafla unajikuta kuingia kwenye mahusiano shwa ni rahisi, kutoka, Mungu wangu, ilikuwaje?
Nitaishije mimi? Ulikuwa unaishije dada? Eh? Ulizaliwa naye wewe? Were you twins? Were you identical twins? Maana twins wenyewe kuna wale fraternal ambao mmoja yuko huko, mwingine wapo huko.
Yeye alikuwa figo la kulia, huyu figo la kushoto.
You see? Lakini wakati unaingia ulikuwa like tena muda mwingine unasema tu
Eh. Ah. Ai.
sio kwamba nimekubali ila let's see how this will take us.
Kuna kimeme nilikiona, kuna kimeme nilikiona mtu amekaa like, yani mdada amekaa like hivi, yani like anawaza, afu amewekea maneno pale kwamba when yani when he was not even having, yani when he would not even move your muscle, yani like he would not even move your muscle, and then right now ni kama you cannot go a day without him.
Kumbe
Yani ni kama ile shift imetokea ghafla sana, like you're like, how did I get here? How?
Alafu sasa story iwe mbaya, director awe anaanza kuweka story iwe ndefu, anaigeuza kwamba wakati wewe unaanza kujiuliza how can I live without this person, yeye ndo ameanza kujiuliza hivi nilipendeaga nini?
Ui, lakini shoga yangu
What did I see? Sasa naye anaanza kutafuta like nilikwama, like nilikwama wapi?
ni kama amepata awakening. Jamani, please may that never be your story.
Eh? Amen.
In Jesus name. Ah, what a heartbreak.
What a heartbreak. Na ubaya sasa namna ya kuchomoka sasa. Yeah.
Hapo kwa kweli utahitaji
Kwa hiyo nilichokuwa nataka kusema kwamba hizo siku zipo ambazo kuna siku ni rahisi kidogo, kuna siku ni ngumu zipo, lakini swala ni moja, tusikubali kubaki sehemu ambayo sio Mungu ametukusudia kuwepo, lakini zaidi sana sisi wenyewe we are not happy to be there.
Yeah. Yeah, very true.
Kwa sababu muda mwingine thinking about God inaweza ikawa pia it is a good thing na that's how it's supposed to be, lakini kuna muda inaweza ikawa like kuna zile moments unahisi kama hata Mungu pia harelate na wewe.
Very true.
Unahisi kama like God, you can't relate. You are not in my shoes. Yani you think God is not in your shoes. Yani you think hakuelewi. Why do you really understand? So zile days zenyewe inaweza ikawa kwamba yani ukifikiria kwamba Mungu hajakusudia niwepo hapa, unaweza ukawa huielewi. Fikiria tu kwamba I'm not happy to be here and I don't want to remain here. Kwa hiyo iwe sababu ya kufanya kwamba like I want to get out of this. I want to get out of here.
Yeah.
Kwamba nimeshakaa nini nimeshakuwa imegeuka for so long and now it's enough.
Yeah. So long, yeah.
Like I need to kuwa sehemu ambayo mi mwenyewe I'll be like like
Yeah.
Yeah.
Finally, I'm not just surviving, I am living.
Yeah. Yeah.
And not just living, I'm living and I can see I'm winning.
Yeah. Winning, thriving, yes.
I can see legacies here. I can see I'm not just living for me, but for my generation and generations to come.
Mm. Mm.
Yeah, kwa hizo siku zinakuwepo na probably zitakuwepo, but there is grace.
Mm.
Na ukichomoka tunarudi kwenye kutembea kwenye excellence.
Na hiyo siku ikitokea, come back to this episode, watch and listen, utapata nguvu, utaendelea tena.
Yeah, utaendelea.
Yeah. Yeah.
So this is May.
Yeah, thank you, May. Wow.
This is Grace Month.
Yeah.
Ukishindwa sana sema hata this is G month.
Oh. B month ni lini?
Ah, hiyo hatuna taarifa nayo sana bado.
Ipo inakuja.
Tunaendelea na uchunguzi.
Guys, thank you so much. Kwa wewe ambao umeendelea kusubscribe, umeendelea kushare our content, umeendelea kucomment, kulike. We've been getting feedbacks on WhatsApp, on YouTube, on Instagram. Guys, thank you so, so much. Yani we appreciate it.
Yeah, God bless you.
Na pia kwa wewe ambaye bado huja subscribe, bado huja join the tribe, Sikio Podcast Tribe, we urge you today, please join our tribe. We love having a bigger tribe. We love having you, and we love you having us. So let us have each other. You subscribe and we get to you. You share our content and God bless you. I am so excited for this month of May.
Yeah, me too.
Now, by the end of May, I believe I'm going to have great testimonies. Mimi nakwambia jana mwaka huu, wakati namalizia hapa mwaka huu, nimeshamwambia Mungu, nataka kama utanipa ni moja, ni mbili, ni ngapi, lakini mwaka usishe, nataka nipate testimony ambayo mimi mwenyewe tu naona we, mbona kama ni uongo. Na mtu mwenyewe pia akisikia anasema we unadanganya, ndo sidanganya.
Mbona kama movie la Kihindi?
Yaani movie la Kihindi au Fast and Furious ni ngapi ile 7 8, kuna mmoja anasema Bollywood na ile movie zinaenda hivi.
Kuna this pastor. Kuna this pastor siku moja baada ya amesikia ushuhuda akasema, guys, when you hear of Nigerian movies, this testimony is exactly like Nigerian movie.
Na mimi ndo nataka ni testimony ambayo mtu ataona kama vile movie ya Kihindi, mtu amechukua ndizi anakurushia na kuua kama vile bullet.
Sasa na kabla haijakuwa hapo, wakati anairusha, wewe uko Mbagala, anairusha yuko Posta. Alafu ile ndizi bullet haidondoki, na wewe Mbagala unafika mnakutana.
Ina na ina sasa ndo nataka such kind of a testimony. Yani kwamba like, yani it is, yani it looks like a lie. Yani mtu akisikia hivyo na namwamini Mungu 2025 lazima ni yani 2025 mimi jamani ushuhuda wa kama vile unaonekana kama ni uongo nitatoka nao.
Ela wewe usituchote, anakala usituchote. Yeah, and guys, as we are winding up, usisahau grace inapokuwa nyingi, yule upande wa pili pia taarifa hiyo anayo. Kwa naye anakuwa pale kuhakikisha anakutoa kwenye reli.
Yeah.
So let's focus. Until next time.
Yes. Na pia hapo umesemea, nimekumbuka grace hiyo haipo kwa ajili tu ukae nayo chumbani, ukae na I'm proud, yes I have grace upon me, thank you Lord. Nope. Inakuja na responsibilities. Kwa hiyo when grace comes ni kwa sababu there are tasks to be done ambao they need that grace.
Hey.
Kwa hiyo we cannot misuse that grace.
Yeah.
Hatuwezi tukakaa nayo tu tumeifungia chumbani.
Yeah.
Lazima we have the grace, we go out there, we do things in excellence. So thank you very much.
Yeah. Until next time, my name is Gift. You can just call me Gigi.
And I'm Belinda, you can call me Belinda Leaford.
We love you.
Love you.
Bye bye.
Bye-bye.